Mimi kuzaliwa kwangu nikaja sasa nikajikuta niko nje ya pale nyumbani kwenye mazingira ya nyumbani, lakini kumbe yale maagano yanazidi kunifuatilia. Sasa leo wewe nakuombea ufuatiliwe na maagano ya madhabahuni ya mahali hapa, usifuatiliane na madhabahu ya kule. Amen. Sasa yale maagano yazidi kunifuatilia mpaka nilipotoka nikaja mazingira ya Mwanza huko, nilijikuta na nguvu kabisa ya kimiujiza, na nikifanya kitu kinatendeka. Hata ningelichuma hili jani tu nikakupa nikaitamkia jambo linafanya. Sasa nikajikuta nafanya mambo hayo, nafanya mambo ya kuibiaibia watu kiugindugindu, kimaajabu ajabu, nafanya mambo hayo. Nikapitia na jamaa mmoja Msukuma pale kwa Sengerema mpaka sasa yeye anaendelea kufanya hiyo jambo, lakini azidi kumhubiri na ataokoka na imani hiyo. Tukaondoka mpaka mikoa ya Burundi huko, tumepoteza pesa nyingi. Tulikuwa na uwezo sisi kukata visa, ilikuwa hamna usumbufu. Unakuta watu wamepanga foleni zaidi hapa, ukaenda pale ofisi kuu Mwanza, unakuta watu wamepanga matajiri na vitambi vyao na magari yao, wamepanga wamesubiri mstari ili wakati wapate visa. Lakini mimi nikilikuwa nikipita pale rafiki yangu, ilikuwa ni kupita mpaka meza kuu, namuita muhusika kwamba wewe njoo sasa, kinachotakiwa wana na nahitaji kitambulisho cha kusafiria. Yaani yeye nikwambia niachie passport, alafu ndani ya dakika kadhaa nikupigie simu uje. Watu wamepangana vitabu vyao. Mnapita muda kidogo kwa sababu ya nguvu ya shetani. Kwa shetani anafanya kazi lakini njia yake ni fupi. Basi tumeenda hivyo, tulikuwa tunasafiri, tunaenda huku, tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule. Tunatafuta nguvu ya shetani huku wale wenye raha na wenye akili na wenye busara tafuta nguvu ya Mungu. Sisi tunatafuta nguvu ya shetani, lakini kumbe ni uongo na udanganyifu. Sasa hebu sikiliza kwa makini, kwambia nilichokipata kule na nilichokidharau kule mpaka leo ndio maana.